Yes, karibu sana AYO TV. Leo AYO TV na kukutanisha na moja ya vichwa viwili ambavyo vimekuwa vikipata trending sana kwenye mitandao. Yani headlines kila siku, kila siku, yani kila siku baada ya siku. Ukiachana na issue ya corona, ukiachana na issue nyinginezo ambazo zinaendelea hivi sasa, wao pia wamekuwa kwenye trending kwenye mitandao kutokana na uhusiano wao na mambo yao mengine. Hapa namzungumzia mchekeshaji Kitenge, lakini pia moja ya mrembo ambaye ni Video Vixen, aliwahi kuwa kwenye drama kubwa na Ebitoke pamoja na Yusuph Mlela. Wana lipi la kutueleza kuhusiana na haya yanayoendelea? Kaa hapa kuweza kuwasikia nini wanafunguka. Yo, mambo mzima?
Poa vipi? Niko poa.
Beyonce ni aje?
Yeah.
Kama kawa, safi sana.
Uko vizuri? Beyonce, Beyonce, kwani usijiite Jay-Z?
Ya, ni Jay-Z, lakini sasa si Beyonce wa Buza anamuita, mi Jay-Z wa Buza vile vile. Na hao wamekuwa ni ma role model wetu kuanzia kwenye mahusiano yao, maisha yao, na sisi pia tunaishi katika lifestyle hiyo hiyo. So sio mbaya.
Alikuwa na yupo kwenye moja ya stories naendelea kutoka na Mlela, japo baadaye mara hawatoki mara hivi. Unaweza kumgharamia, kumhudumia kweli?
As long as nafanya kazi na ninapata pesa, then naweza kufanya hicho, na kuna baadhi ya vitu tayari ambavyo walikuwa wamevitaka na ninaweza kuvitimiza na nimeshavitimiza. Kwa hiyo sio mbaya. Pia mimi ni mtoto wa kiume, mimi ni fighter. Unajua kuwa na mtoto kama huyu, mtoto mzuri kama huyu, it's a kind of burden, it's a like a responsibility and something, so I have to work so hard to make sure that she's still there, haendi popote. Kwa hiyo nikilala, nikiamka, sometimes mpaka nakosa usingizi, anauliza nini, naambia kuna kitu kinanisumbua, kumbe nawaza ni kumaintain mtoto aendelee kuwepo.
Kinge kwenye mapenzi wewe, kelele moja kwa kinge chake hatari.
We.
Turudi kwenye swala la kusema umeshamfanyia baadhi. Kipi na kipi ambacho kinaonekana unajivunia umekifanya na unaweza kusema mrembo wangu nimemfanyia?
First of all, cha kwanza kabisa ambacho najivunia ni kwamba ni kitu cha mimi na yeye kwanza. Okay, tukianza cha kwake, cha upande wake kuna gharama gharama ambazo alikuwa anazihitaji yeye, as you said kwamba ni msichana expensive. Kuna baadhi ya vitu ameniambia nifanyie hichi, nifanyie hichi, nifanyie hichi. Nikaona sio mbaya kumfanyia. Yaani kuna kiasi fulani cha pesa kukiraise na kuweza kutimiza majukumu yake, nikaona sio mbaya. That's first. And the second thing, kitu ambacho najivunia kwamba nimekifanya kwake au yeye pia amekifanya kwangu ni kuwa katika mawazo ya pamoja na kushirikiana pamoja, kuweka pesa zetu pamoja na kufanya project ya kutengeneza hela. I'm so proud of that. Kwa sababu wasichana wengi sana, ukikuta msichana kama huyu, kazi yake ndiyo atadepend kwa mwanaume anataka pesa nyingi, lakini yeye adepend pesa nyingi kutoka kwangu. Yeye mwenyewe ameweka za kwake na mimi nimeweka, tumewekeza, tunazungusha pesa kwenye project zetu.
Safi. Beyonce hautomkimbia huyu bwana baadaye akifulia au watoto na drama nyingine. Kwanza yule mimi nilikuwa simpendi, kwanza alikuwa hivi, kwanza hivi.
Haiwezi ikatokea kwa sababu imeshatokea, tumekuwa kwenye mahusiano, tunafanya kazi, pesa haziwezi kuisha. Pesa zinaisha pale mtu ufanye kazi. Unafanya kazi, pesa zitakuwepo siku zote. Ndio maana hata matajiri wakiwa na mapesa yao mabilioni mangapi wanaendelea kufanya kazi kwa sababu wanajua zile pesa zitaisha tu. Yeah.
Uhusiano wenu ni ulianzishwa na kazi au baada ya kuona huyu ukaenda hivi ukaenda hivi ndo mkawa?
Yeah, haukuanzishwa na kazi, ulianza ndo kazi zikafuata. Yeah.
Ebitoke amekasirishwa na nyinyi kuwa pamoja, especially wewe ulikuwa na tofauti naye. Vipi uone unamharibia urafiki undugu na Ebitoke ujamaa?
Sasa huyu ni mapenzi yake kwangu, siwezi kujua wao na Ebitoke itakuwa vipi. Mimi naamini watakuwa sawa kwa sababu hawa ni ndugu. Unajua ndugu wanagombana lakini wanaelewana. Kwa hiyo naamini wataelewana, wataelewana tu. Yes.
Kwa nini ukutaka sasa bana wifi yangu Ebitoke akanitambua na mimi?
Atafanyaje?
Akutambue rasmi, mcheke mwe mnapiga story hadi isingekuwa kuna tofauti tena, yani tofauti ndo zingekuwa zimeisha.
Sasa hivi ana hasira ila naamini soon tu atakuwa poa, tutawasiliana. Unajua ndugu zake, kwa mfano wazazi wa huyu wameshanikubali na yeye lazima atanikubali tu. Kwa sababu baba mama kwa mfano akiamua atuite tukae kikao, tunaweza kuwa poa tu. Yeah, tukafanya kazi pamoja.
Blaza hongera.
Nashukuru sana.
Ebitoke amekasirika, ulimtafuta aelewe kwamba wewe uko kwenye mahusiano kama yeye ambavyo aliwahi kuwa kwenye mahusiano mengine.
Wakati naondoka nyumbani sikuondoka kwa ugomvi, kwa kupigana, lakini alikuwa amekasirika. And siku zote mimi najua mtu anapokuwa mimi Ebitoke namjua vizuri. Amekuwa tokea mdogo mpaka anakuwa mkubwa na mwangalia. So najua behavior zake. Sometimes unajua kwenye kuhandle situation za kuwa na hasira, kuwa na zile emotions, huwa anachukua muda kurecover. Kwa hivyo mnaweza mkashangaa hata hamuongei na nini. Mpaka sasa hivi nikijaribu kumpigia simu hashiki. Au yeye anaweza akatuma message nikakuta ni message za frustration kama hizo. Kwa hiyo nimempa muda na mimi nimejipa muda, tumejiisolate kwa muda ili kusudi nitakavyoona sasa hivi ni wakati wasaa muhimu wa kwenda, wasaa mzuri mwafaka kwenda kuongea naye, tazungumza naye, lakini hatuongei kiukweli. Simu hapokei na
Jisikia vibaya. Anyways, pole. Oh, I hope na hili litapita pia.
Yes, sure.
Swala sasa kama imefikia stage hiyo, ujutii kuna kitu unapoteza, maana ulishatengeneza chemistry nzuri wewe na Ebitoke kwenye uchekeshaji ambayo ilikuwa inaweza kuwapa kitu.
Hey, kwanza chemistry ya kwanza ya kwetu sisi iko biological, ambayo mimi am proud of that, na pia naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na namshukuru Mungu, sio kumwomba, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba haiwezi kupotea, kwamba DNA zetu ni sawa, sisi ni ndugu. Hiyo ndio chemistry ya kwanza. Lakini chemistry ya pili ni mazungumzo tu. Though kulikuwa kuna mikataba ambayo mimi na Ebitoke still ilikuwa tunaendelea kufanya kazi ikasimama kwa sababu kuna vitu tu vimetokea hapa, masuala ya corona na vitu kama hivyo, so hatuwezi kuendelea. Lakini vikiisha, kwa sababu ni tayari ni kazi ambazo tumesha saini sisi, Ebitoke kasaini, kwa hiyo hakuna njia yoyote Ebitoke anaweza kakataa. Tutafanya kazi kama kawaida, lakini kukaa kuzungumza chini, hilo ndio swala ambalo.
Mnafanyaje sasa? Kwa sababu mlikuwa mnatuchekesha, wewe unachokifanya na yeye ndo kinatuchekesha. Sasa mtakifanyaje kama nyewe mmenuniana si tucheke?
Uzuri hizo kampuni tunazofanya nazo huwa wana produce wao wenyewe. Huwa tunaitwa, unafika ofisini hata kwenye kuchukua mshahara pamoja na kila kitu, kila mtu anakuwa tunakwenda kwa pamoja, kila mtu anasaini peke yake. Kwa hiyo ataitwa na ofisi, nitaitwa na ofisi, tutakaa, producer atakuja pale, tutaingia story, tuna tayari story zimeshatengenezwa. Uzuri kwamba nachoshukuru Mungu kwamba tayari ni script. Before tujaanza kufanya kazi tulishaambiwa tupeleke script zetu zile karibia 100 150. Kwa hiyo tayari zipo kule, story zipo. Kwa ina maana tukipigiwa simu tarehe 26 njooni tuanze kushoot, tutashoot scene namba 5 6 7 4 9. Tunaenda, kila mtu anajua cha kwake. Kwa hiyo tukifika pale ni maandalizi madogo ya kazi. Na yule mimi nachomjua, sijaanza kugombana leo na Ebitoke. Sijaanza kugombana naye leo. Yaani Ebitoke mnaweza mkagombana hivi, lakini ikija katika wasaa wa kitu ambacho anachokihitaji yeye na ndo anategemea hapa mjini kwamba anaishi kwa hicho, huwa mtafanya tu. Kwani mara ngapi tunaamka asubuhi tumenuniana, lakini napigwa simu, jamani kuna pesa kadhaa hapa naomba mtengenezee tangazo. Mimi namwambia wewe kuna tangazo limekuja hivi na hivi na hivi. Sasa nani anashoot? Fulani. Yaani mmenuniana, lakini nani anashoot? Fulani. Okay, sawa. Mna shoot vizuri mnamaliza, lakini kila mtu anaendelea hivi. Kwa hiyo si mara ya kwanza, lakini si kitu cha kujivunia. Kujivunia ugomvi ni ujinga, na hata siku moja tuwezi kujivunia kuwa na tofauti. Namuomba Mungu hizi tofauti ziishe na zitaisha inshallah, na maisha yataendelea.
Sawa.
Yeah.
Huyo ni Ebitoke. Mlela,
That's why from the beginning ugomvi wangu mimi na Mlela ulikuwa Mlela kutengenezea respect kwenye familia, kumchukua binti tukiwa sisi tunamfahamu kwamba binti yetu yuko wapi na maisha yanaenda vipi na wana uhusiano gani. Hivyo vitu vyote alishavifanya. Mimi namfahamu. Najua yeye baada ya kutokea ule ugomvi wazazi waliingilia, familia iliingilia, kila kitu kikawa sawa. Kwa hiyo if they are communicating ni wale, lakini siwezi kuingilia mahusiano ya Ebitoke. Ila mimi
uhusiano wako wewe na Mlela. Unaongea washikaji.
hatuna beef, mimi sina beef na Mlela.
Sasa wewe umetoka huku umeingia huku.
Hivyo ni watu tu wanazungumza. Huyu hajawahi kuwa na mahusiano na Mlela, lakini walikuwa ni marafiki wa karibu sana ambao kwa wanafanya kazi. Na kwa kukuhakikishia hilo, namwamini sana Precious, kwa sababu sometimes simu inaweza ikaingia jina Yusufu limeandikwa Mlela huyo, nikapokea mimi, hello, habari, salama, okay, samahani kaka, yupo Precious? Anaoga, labda unipe ujumbe. Kuna ujumbe 1 2 3 4. Ni hivyo. Kungekuwa kuna kitu kibaya asinge, yeah, kungekuwa kuna kitu kibaya asingekuwa ananiambia.
Kwa hiyo unamsubirisha Mlela kwenye simu yani, eh?
Of course, sasa kama yeye ana majukumu, namwambia kuna shughuli fulani anamalizia, labda kama kuna ujumbe urgently sana naomba uniambie nitamfikishia, ila kama unaweza basi subiri baadaye atakuja.
Tena simu ya huyu. Ah?
Na mimi kweli namwambia bana amepiga Mlela. Okay, alikuwa anasema swali lake la kwanza anasemaje? Nikamwambia sasa anasema mimi na niambie mimi shida yangu, shida yake aniambie mimi, kwani mimi ndo nilikuwa mtu ambaye ananitafuta ni wewe. Okay, sawa, anachukua simu. Niambie wewe jamaa, tena wana matania, wewe bichwa niambie hapo hapo hivi wewe. Wanataniana sana. So they are friends na mimi nimeliamini hilo.
Safi. We na Mlela unasema, na nimekusikia ulisoma mara moja, hamna uhusiano.
Yeah.
Imewezekanaje kwa zile style? Kwa nini hizi drama za style hii zimekuwa kwako?
Mi naamini kwa kuwa Wabongo wamezoea mwanaume akiwa karibu na mwanamke hawezi na mwanamke hawezi kuwa marafiki, lazima wanakuwa wapenzi. Lakini mi naamini inawezekana mwanaume na mwanamke kuwa karibu, kufanya kazi na sio mahusiano. Sisi na Mlela, nimemjua Mlela muda mrefu na Kipindi kwanza mimi nasoma, afu kibaya zaidi mimi nilikuwa nasoma boarding. Kwa hiyo nilivyomaliza shule nilikuwa free, ndo nikawa naonekana na Mlela kwenda sijui kwenye party hivyo. Na pia yule alikuwa ananifundisha kuhusu movie. Kuna baadhi ya kazi nimefanya naye. Tumestopisha kwa sababu ya corona, ndo maana tumestopisha. Lakini Mlela nafanya naye kazi. Kwanza mzungu yule. Yeah, maisha yake yani mnyamwezi sana.
Ya mwezi. Safi, nimekuona nywele zako unazinadi sana, unasuka rasta nzuri, of course unapendeza, ila kwenye price I'm not sure na sina uhakika na sitataka kuamini. Ikitokea dili balozi la nywele ama unatafuta ama yoyote mchongo wote kuhusiana na nywele, uko tayari?
Yeah. I'm ready.
100% right?
Yeah.
Na unategemea ulipwe bei gani ili uweze kufanya matangazo ya nywele?
Sasa hiyo itakuwa ni siri yangu na kampuni.
Safi. Ukimtoa Kitenge, ulishakuwa kwenye mahusiano mangapi nyuma?
Moja tu.
Moja na nani? Au haifahamiki?
Siwezi, anafahamika lakini siwezi kumtaja.
Mliachana vizuri tu au ni unavutiwa na nini kuwa na mwanaume?
Yeah.
Kwa sababu mwingine ataona Kitenge yule si mchekeshaji yule. Hiyo waigizaji, watu maarufu, wenye fedha, wenye muonekano, wenye upole au wenye nini ambao ndo wanakubariki zaidi udate nao?
Mi mwanaume mwenye hela mtafutaji nampenda. Yaani napenda mwanaume kwanza mtafutaji. Na Kitenge ni mtafutaji sana, yani sana. Kwa sababu hata akiwa na hela haziishi, mimi sipendi shida. Kwa hiyo naamini yani hapa shida siwezi kupata milele. Yeah.
Kama huna hela blaza, cheza mbali na huyu mtoto.
Anazo. Anazo na anazidi kutafuta.
Uogopi utafilisiwa ndugu yangu, hujamjengea hata mama au hujafanya hivi na hivi ukaacha kitu kikaonekana.
Kama unatafuta kila siku unapata, na pia una invest, pesa inazunguka, kufilisika hiyo kitu haiwezekani. Kuna watu wanalala kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini pesa yake inazunguka nje, inasimamiwa na watu na inaingia vizuri. Kuibiwa kupo, hata kama nimeinvest nje watu waniibia 10,000, 20,000, 30,000. That is none of my problem. Unaona? Kwa hivyo none of my business. Kwa hivyo yeah, kufilisika siwezi. I have strategies, bro.
Okay?
Yes.
Tofauti na kuwekeza kwa huyu mwanamke hela yako, sehemu gani nyingine unawekeza sana?
Nafanya biashara. Ninafanya biashara and then na kuna biashara ya pamoja ambayo tunaifanya, investment ya pamoja ambayo tume come up na project ya kusimamia wasanii, watu ambao wana vipaji. Bro, mimi nina kipaji na kabla sijaanza kuwa comedian nilikuwa naimba. Hata watu wakiingia YouTube, Hamis unaacha nafasi K, unaacha nafasi unaandika Kombolela, utaniona nikiimba nikiwa bado mdogo.
Jina gani msanii?
Yeah.
Tuzungumzie hiyo project ya kusimamia wasanii ambao nimeisikia pia.
Yes, ndio. Tuli come up na idea mimi na mpenzi wangu tukasema kwamba sisi tupo kwenye entertainment, mimi nina ndo kama hivyo nina experience na yeye pia ni video vixen kwa muda mrefu, pia ashafanya na kazi kubwa kubwa. Tukasema kwa kuwa tumo kwenye hii industry, kwa nini tusisaidie wenzetu ambao wana vipaji? Kuna watu wanahangaika huko mtaani wana vipaji, wengine wako mbali wanataka kufanya mziki wao hapa Tanzania, unaona? Kwa hivyo tukasema okay, it's fine. Kwa hiyo tukampata mtu msanii ambaye pia mwenyewe alikuwa inspired kufanya kazi na sisi kwa sababu ya experience yetu, ambaye sasa hivi yeye yuko Marekani na tunamsimamia, na lengo kubwa ni kwamba afike mbali, afike mbali zaidi ya hapo. Kwa hiyo tumeanza na huyo, then later on tutakuja na kuwatambulisha na wasanii wengine. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza na Paterne, anaitwa Paterne HP. Yes, yeah.
Unawezaje kummanage au kumsimamia mtu ambaye tayari yuko nje ya nchi, nyie mko ndani, nyie huko ndo mnaona hali halisi, yuko kule?
Lengo ni kwamba kuwa tofauti alafu kwenda mbali zaidi. Kwa sababu hata mimi kwenye kazi yangu ya comedy nilisema nataka nifanye comedy lakini niwe international comedian. Ndio maana ukipitia katika storyline yangu unanikuta ni comedian wa tofauti. Mimi ndo comedian pekee ambaye naongoza kufanya shows nyingi sana nchini Kenya na Uganda. Kwa hapa pitia hata katika profile yangu utaona kwa picha na video. Hata MC Pilipili anasemaga hilo. Wachana tu na hivyo. Lakini pia style ya comedy ambayo nafanya ni tofauti. So nikasema hata nikiingia kwenye mziki niingie tofauti, niingie international. Imagine sasa hivi msanii yuko Marekani, nyimbo yake inachezwa katika vituo kule vya television na radios na hapa Tanzania hivyo. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri na ndio maana tulisema tuanze katika point hiyo. Lakini tungeamua kumtambulishia na angekuwepo hapa hapa Tanzania tungemtambulishia hapa. Kwani wangapi wanatambulishana hapa? Lakini tukasema sisi tuanze kwa utofauti huo. Yeah.
Okay, safi. Na wewe mwenyewe unahitaji msaada, imekuwaje ili ufike mahali, si ndio?
Yeah.
Unahitaji upate mtu manager anayesimamia vizuri, upate madili ya matangazo, ufanye sanaa yako vizuri kama wengine. Unawezaje kuwa naye mmoja ya mtu unasimamia mtu ambaye anahitaji msaada?
Nguvu ambayo niliko nayo na aliko nayo Kitenge inatutosha kujimeneji wenyewe, kujipeleka tunapotaka kufika, kwa sababu tulipofika sio haba. Sisi ndo tupende tushuke tupande, yani sisi inategemea tunafanyaje kazi.
Yes.
Ndio maana tukaamua kumsimamia hata msanii wetu huyo ambaye anafanya kazi, na tumekuja na idea tofauti kwa sababu msanii wetu aishi hapa Bongo, anaishi nchi za nje huko. Yeah.
Okay. Safi sana. Na mipango au labda ya nyinyi na huyo msanii wenu, tutegemea utaimba, atakuwa video vixen alafu utamshirikisha msanii wako kwa sababu unataka uliimba, au yeye ataimba atakushirikisha alafu huyo atacheza kama video vixen.
Yes.
Huyu kuimba hapana, ila hatujawaza kwanza. Ila kama msanii wetu tumesema Paterne HP ana nyimbo yake ambayo ashatoa inaitwa Show Me, iko YouTube. Lakini ana nyimbo mpya ambayo atashuti Marekani. Tunasubiri tu hii corona ipungue, afu mimi nitaenda Marekani kushuti nyimbo mpya. Kwa hiyo nitakuwa pia kama support, tunajisupport wenyewe.
Yes.
Kwa hiyo nitakuwa
Unapanda pipa nini?
napanda pipa naenda Marekani.
Na
Watajipanga, watajiandaa, watajitafuta.
Wajiandae sana kwa sababu
Usijua sasa umesema mapema sana, usijua wakatengeneza mipango hivi kafeli.
hamna, tunamtegemea Mungu bana.
haiwezi kufeli. Sisi tunamtegemea. Yaani mimi naamini kwa Mungu sana.
Na ndio maana mpaka tuko hapa.
Naamini yani mimi nitaenda tu. Hiyo imetokea, tushapanga tayari. Kwa sababu kila siku kila kitu kipo tayari.
Passport tayari iko fresh nini? Visa.
Yeah. Sasa visa ndo inaenda Marekani, kwa hiyo tutarajie tu hivi soon kwa sababu nyimbo imeshaenda sana ya kwanza. Kwa hiyo lazima tushuti nyimbo yake ya pili.
Yes. Na iwe kubwa zaidi.
Ya iwe kubwa zaidi ya hiyo.
Yes.